Katika Northern Kenya wakiongozwa na Aden Duale na magavana na ma-MPs, ya kwamba mimi sipendi Wasomali, ya kwamba mimi nachukia Wasomali, kwamba jamii yangu ya Mlima Kenya tuko na matatizo na Wasomali. Hiyo ni uongo mtupu. Ndugu yangu, vile ilifanyika ni kwamba Aden Duale ni kibaraka ya William Ruto, na William Ruto aliponitoa kwa ofisi, hata akijua ya kwamba watu wangu, jamii yangu ndio ilimpatia kura karibu milioni 4 kumfanya yeye kuwa rais, mpango vile ataunganisha Wakenya wote kupigana na kuangamiza jamii ya Mlima Kenya, ile inaitwa 41 versus 1. Na mtu mmoja alipewa hiyo kazi ni Aden Duale, afanye juu chini jamii ya Mlima Kenya ikosane na jamii ya Wasomali, na ndio akaanza kunitupia makombora kusema mimi ni mkabila, mimi nachukia Wasomali, Wasomali na Riggy G hawezi sana, Wakikuyu na Wasomali wako na matatizo. Ndio William Ruto afaulu kukosanisha jamii ya Mlima Hapa nasimama. Mimi ni rafiki wa dhati wa ukweli wa jamii ya Wasomali, kwa sababu jamii yangu ya Mlima Kenya na Wasomali sisi ni kitu kimoja. Sisi ni wafanyabiashara, sisi ni watu ya kujitafutia, sisi ni watu ambaye tuko na bidii. Sisi watu ya Mlima Kenya na Wasomali tunafanya biashara pamoja, na katika uchumi wa Jamhuri ya Kenya, jamii ya Wasomali na watu ya Mlima Kenya tunachangia kiwango kikubwa sana kuendeleza uchumi wa Jamhuri ya Kenya. Na jamii ya Mlima Kenya na Wasomali hatuwezi wachana. Sisi ni kama chanda na pete. DNA ya Wasomali na DNA ya watu ya Mlima Kenya ni moja. Sisi ni watu ya bidii, sisi ni watu ya biashara, sisi ni watu ya kutafuta, na sisi ni watu ya kwenda kila pahali katika Jamhuri ya Kenya kutafuta. Pale Karatina, bucheri zile zote zinatuuzia nyama ni za Wasomali. Pale Nyeri Town Wasomali ndio wenye kuvuma. Hii Thika wamejaa hapo. Pale Nakuru, wao Wasomali wako kila pahali Kikuyuni. Tunafanya biashara pamoja. Hapa hii Eastleigh, siku tulikuwa na ile Garissa Mall, tuko na hizi mall zimekuja. Ile biashara iko hapa Eastleigh ambayo inasimamiwa na Wasomali. Ni za watu ya Mlima Kenya. Na wanaketi pamoja, wana chuuzi. Wanaenda pale kwa Wasomali, wanabeba kania, wanaenda wanauza, wanachukua, wanaenda wanalipa wafanyabiashara ya Wasomali. Hii Eastleigh bila Wasomali na Wakikuyu hakuna biashara iko hapo. Na sisi hatuwezi wachana, kwa sababu sasa hawa watu ya Mlima Kenya wakikosana na Wasomali wanatoa mali wapi ya kuenda kuuza? Hawa Wasomali wakisikiza Duale wakosana na watu ya Mlima Kenya, customer yao watatoka wapi? Uhusiano wetu na Wasomali ni maisha yetu na kesho yetu. Na mimi nikiwa kiongozi katika Mlima Kenya na kiongozi wa Kenya, sitakubali Aden Duale na vibaraka wake wakuje katikati yetu na Wasomali. Na mimi nikwambie ndugu yangu, ukitaka kujua sisi na Wasomali ni kitu kimoja. Pale Nanyuki iko constituency inaitwa Laikipia East. Pale 99, 90% ni Wakikuyu. Iko Waturkana, iko Wamasai, iko Wasamburu na iko Wasomali 1%. 1% only. Kijana anaitwa Dedi mwaka 2017, Msomali, amepigiwa kura na Wakikuyu, amekuwa mbunge wa Laikipia East, aongoze Wakikuyu. Itakuwaje jamii inasemekana imechukia Wasomali inaweza chukua Msomali imchague aongoze hao? Hiyo ni upuzi na ni ujinga na ni mambo haiwezekani. Imekuwaje Wakikuyu pale wameshikana, wamesema, "Wewe Msomali tuongoze"?
Hapa Kamukunji, huyu mheshimiwa Hassan, Wasomali hapo ni 17%, Wakikuyu ni 54%. Hao Wakikuyu wamechagua mara nne awaongoze. Itakuwaje useme ati hii Wakikuyu wanachukia Wasomali na Wakikuyu wenyewe wameshikana wamechagua Msomali awaongoze? Ukiona watu wanakubali jamii ingine iwaongoze ni kwa sababu ya urafiki na kuaminiana katika hizo jamii mbili. Na mimi ndio nasema nikiwa kiongozi pale Mlimani, nitafanya kila juhudi kuhakikisha ya kwamba uhusiano kati ya jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya, hatutakubali Ruto aingilie kupitia Duale, kwa sababu Ruto ndio anatumia Duale na Duale ndio mwenye kuleta uhasama na fitina na propaganda ya kwamba sisi tunachukia Wasomali. Kama tungekuwa tumechukia Wasomali, si tungekuwa na shida nao Karatina, tungekuwa na shida nao Nanyuki, tungekuwa na hao shida Nakuru. Sisi na Wasomali ni kitu kimoja, na huyu Duale hawezi ongea kwa niaba ya jamii ya Wasomali. Yeye anasema ati ndio kingpin ya Wasomali, ati kama yeye ameongea Wasomali wameongea, kama yeye amefurahi Wasomali wamefurahi, kama amekula Wasomali wamekula, kama ameshiba Wasomali wameshiba. Sasa yeye anataka kuunganisha jamii ya Mlima Kenya na jamii ya Wasomali. Jamii mbili katika Kenya zimeishi kwa amani, zimefanya biashara pamoja, ya kwamba Wakikuyu wamechagua Msomali akuwe mjumbe wao. Hapa Thika kuna mzee alikuwa anaitwa Ali Kabati, amechaguliwa na watu ya Thika wa Kikuyu mwaka 20 kuwa deputy mayor. Wakikuyu wanaenda wanasema huyu mzee hana dhuluma, anapenda haki, ni mtu ya maendeleo, hana ubaguzi, wanamchagua. Wewe Aden Duale utaingia katikati ya Wasomali na Wakikuyu na njia gani? Hatuwezi kubalia wewe. Na mimi naomba jamii ya Wasomali, tafadhali msiangukie hiyo propaganda ya uongo ati Rigathi Gachagua anachukia Wasomali. Rigathi Gachagua anachukia Wasomali namna gani? Na jamii yake ya Mlima Kenya anapenda Wasomali. Mimi mwenyewe Rigathi Gachagua nafanya biashara na Wasomali. Iko mzee mmoja anaitwa Abdurrahman Abdi, rafiki yangu, tumefanya naye biashara mwaka 30. Na wacha nikwambie ndugu yangu, mimi napenda Wasomali sana kwa sababu ni watu ya haki na ukweli kama mimi. Mimi ni mtu ya ukweli na ni mtu ya haki. Msomali mkikubaliana kitu, hakuna haja ya kuandikania. Mimi leo nikitaka shilingi bilioni 3 nipigie Wasomali marafiki zangu hapa Nairobi, italetwa hapa asubuhi bila kuandikania, na mimi nitakuja nirudishe hiyo. Deputy President ya Msomali kuandikania. Msomali mkiongea mkielewana, kwisha. Nataka leo nikiongea na jamii ya Wasomali niwaambie Riggy G ni rafiki wenu, jamii ya mlima inawapenda nyinyi, ni our business partners na hatuwezi wachana. That is our relationship. Juzi tulipokuwa tunaongea mambo ya cousins, nikaenda Ukambani nikasema nyinyi ni our cousins, nikaenda Mijikenda our cousin, Kisii our cousins, Baluya our cousins. Sema wewe Riggy G, nimesikia sasa uko na cousins, uko na mashemeji, sisi wa Somali. Nikasema you are business partners. Sisi na Wasomali we are and nobody can come between us, and we cannot allow Aden Duale akitumiwa na William Ruto kulete uhasama kati ya jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya, because Ruto akiondoka na ataondoka, sisi tutabaki tunaendelea na biashara. Hakuna biashara Wasomali wanapiga na Ruto na watu yake na ataenda akishaondoka. Na mimi naomba jamii ya Wasomali umiza Wafanyika mimi hata sikuwa na habari ati ya Msomali anaitwa nani, mimi sijui. Eastleigh sio Wasomali peke yake wako huko, kila mtu wako huko. Nikasema hiyo biashara inaumiza wakulima ya mchele. Wabunge wa North Eastern Kenya ndio wameita press conference kusema bana, ile mall ni hii, mwenyewe anaitwa fulani, ni wa jamii ya Somali. Mimi sikuwa nimeingilia Msomali na mimi siwezi ingilia Msomali. Mimi naheshimu wafanye biashara ya Wasomali, not just in Eastleigh but in the whole country. I have